Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena katika kipindi chetu migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Bado tunaendelea na kulizungumzia lile tatizo la kuchepuka, tatizo la khiana na tiba yake. Tunayo maneno ya mama yetu au ukhti yetu Huda, anazungumzia kama vile tiba kwa mwanamke awe makini akiyafanya mambo haya ambayo anayazungumzia ukhti, ambayo ni nasaha anazitoa kwa wanawake zake, basi biidhnillah mume hatochepuka, mume hatomfanyia khiana, atatulia nyumbani. Kwanza kama tulivyosema, tunaanza na maneno yale ambayo tuliishia. Ikhla'i ridaaki lkhajali kharija ghurfati naum, vua nguo ya khajal. Khajal aibu feki, ya kuona aibu kumfanyia mumeo mambo yanayostahiki kufanyiwa nje ya chumba cha kulala. Yani kabla hujaingia chumbani humo ndani ukawa na mumeo, hapa nje ili vazi la aibu livue. Unapokuwa na mumeo ndani hakuna cha aibu, aibu ile yani hakuna cha haya, ile si haya. Wajifanya mimi nakuona haya, ndo kama vile mtu katia wanja vizuri, macho yapendeze, ili mume wake apate kuyafurahia yale macho, ayaangalie vizuri. Lakini mwanamke anafumba macho, katia wanja alafu anafumba macho. Hatuzungumzi sana, maana unajua vipindi vyetu vinafuatiliwa na vijana, watoto wengine wadogo na nini. Kwa hiyo wewe mtu mzima, wewe mwenyewe jiongeze. Ni wakati gani wewe unakuwa umetia wanja alafu mumeo anataka kuyaona macho yako, wewe unayafumba? Ni wakati gani? Wewe ni mtu mzima, jiongeze, usiyafumbe hayo macho. Kwa hiyo ndio maana ukaambiwa Ukhti Huda huyu anasema kwamba usinani, uvue vazi hilo la khajal, yani haya feki, haya isiyotakikana. Maana haya inatakikana iwepo katika mambo mabaya. Wewe kujimwaga kwa mumeo, kujiachia kwa mumeo ni jambo baya? Ni jambo zuri. Kwa hiyo ukijifanya una haya, hii si haya, ni upuuzi, ndio aibu au ndio haya feki. Kwa hiyo fanya hivyo kwamba wewe uondoe haya ukiwa kwenye chumba cha kulala. Aghliqi lbaba alkhariji liaqlik wa afkarik, funga mlango, funga mlango wa nje kwa akili yako na fikra zako. Yani ina maana unapoingia chumbani na mumeo usifikirie kitu chengine nje. Watu wa Tanga wana msemo, wanasema nimekisaliti kidole na jiwe liwalo na liwe, kwamba hapo kama ni kupigana ni kupigana, ni kufa ni kufa tu, mtu ndo haogopi chochote hapo. Sasa wewe ushaingia humu ndani na mumeo, wafikiria mambo mengine, wafikiria biashara zako, wafikiria bosi wako alikugombesha, wafikiria sio kesho itakuwaje ile interview yangu. Utaharibu. Lazima mpira utakuwa chini ya kiwango, na hata mwili wako ambao unatakiwa uupatilize sana hutoupatiliza wakati huo, utafanya madudu. Sasa mume hapa ndipo inapofikia ile misemo, mtu akasema huyo mke wangu. Akishasema hivi huyo mke wangu, basi ujue enda tafutwa changu doa au enda tafutwa mwingine huko. Matatizo haya yatakuja kwako wewe. Yakishakuja tena ndio akili inafanyaje? Inarudi tena, waanza kutengeneza. Kinga ni bora kuliko tiba. Alwiqaya khairu min alilaj. Sasa hivi ziba, ziba kabisa, usiache mwanya. Kwa hiyo cha msingi ni hicho dadangu, uyafanye hayo unayoambiwa kwamba ukishaingia ndani na mumeo, mfikirie mumeo tu pale. Akili yako, yani mlango ufunge kabisa ule kwa akili yako. Maana unaweza ukafunga mlango ikawa hujaufunga mlango, Maana akili yatoka yaenda nje, sasa ndio umefanya nini? Lakini funga mlango alafu uufunge na kwa akili yako ule mlango, hata kama uko wazi, lakini akili kwamba imefunga haitoki pale, uko hapa hapa ndani na fikira zako. Wala tasmahi biayi fikra au mushkila tulhik wa tushghiluk ani tahliq fi alami la wai wa alami rumazia. Naam. Kisha ya hapo, yani ukishamaliza hapo kufunga huo mlango kwa akili yako na fikira zako, usiache, usikubali kabisa fikira yoyote tena iingie hapo ndani. Usikubali tena tatizo lolote liingie hapo ndani litakalo kushughulisha wewe na huyo mumeo. Yani wewe kiwe kinachokushughulisha ni hicho tu. Na hapa misemo, yani wabilmithali yatadhihu lmaqal, yani kwa kutoa mifano maneno yaeleweka zaidi. Kule Tanga kuna msemo Wadigo wanasema mwasaga nguruwe kazi ya rungayo ndio aendayo. Yani kwamba nguruwe huyu ana tabia ya kula mihogo sana, au hata mahindi akiingia pale shamba. Kwa hiyo huyu anaitwa mwasaga kwa jina jingine kule Tanga, watu wa Tanga wanamuita mwasaga. Huyu akiingia kwenye shamba, kazi yake iliyompeleka pale ni kuharibu miogo tu. Kwa hiyo kweli akiingia, akipata nafasi ya kuingia pale, kesho ukija utakita kilio ulie miogo yako ilivyovurugwa. Na wewe nawe kilichokutoa huko kwenu ni huyu mumeo. Mpatilize mumeo, ukiwa naye akili yako yote iwe kwa mumeo, sio waongea na mumeo huko, waongea naye huko pale, mara waongea na shosti simu, kule sijui nini, mumeo uko hapa akakuuliza swali, akusubiri kwanza uongee na shosti si? Hapana, unaharibu. Ndio maana mwakimbiwa. Lakini mume akuone kwamba wewe uko serious kabisa, ukishaingia pale kwamba hakuna kinachomshughulisha yeye, hata watoto hawamshughulishi, ni wewe tu. Alafu uone kama wewe mwanamume atakuja kukimbia huyo. Lakini hamwishi visababu sasa, waume wa siku hizi, sio waume siku hizi, tunasema wake wa siku hizi. Waume wa siku hizi wana nini? Mbona kina baba Kirwasha tumetulia, tumetulizwa tuli na vurugu zetu, lakini tumetulizwa tuli. Kwa hiyo waume wanatulia. Mimi nazungumza kama mfano tu, lakini waume wanatulia bwana, ni nyinyi wenyewe. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, wewe dada yangu, ili mumeo asichoropoke, asichepuke, yafuate maelekezo haya unayopewa. Funga mlango wako wa nje kwa akili yako na fikira zako. Usiruhusu kabisa fikira yoyote au tatizo lolote ile likushughulishe na mumeo. Kwa hiyo wewe kinachokushughulisha iwe ni mumeo tu basi, unakula raha zako, unaogelea katika raha wewe na mumeo, katika romance na kila kitu. Kwa hiyo kwa leo sisi labda tumalizie kwa hili linalofuata: wa aghariqi hatta udhunaik biahati rajuli hayatik wa zawjuk wa halaluk au halalik. Yani hal kadhalika, kiwe ambacho kitakushughulika wewe, kushughulisha wewe ni kwamba aghariki, yapoteze, yani yagharikishe mpaka masikio yako yazamishe kabisa, biahati rajuli hayatik, kwenye ahati za mume ambaye ndio maisha yako au mume wa maisha yako. Ahati insha Allah tutakuja tuzungumzie, lakini kwa hapa nikishazungumza ahati kwa wale Waarabu washaelewa ahati ni nini, kwamba lazima masikio yako, masikio ya mumeo uyashughulishe kwa ahati. Ahati nini? Hapa hatutuzizungumza leo, tutazungumza kwenye kipindi kijacho. Yani wewe umshughulishe mumeo kwa ahati, Ahati zimshughulishe yeye ahati mume wako, na yeye asiwe na fikira yote nyingine. Katabiri an shukrihi lak, yani unafanya hivi kama vile ni kuzungumzia shukurani yako kwa mumewe. Biitqani daurik ayatuha alashika almuhibba, kwa kutengeneza, yani kwa kutumia dauru yako, kutumia hii zamu yako, kutumia zamu yako kuitumia vizuri kama mwanamke mwenye kumpenda mumewe, uitumie vizuri hii zamu yako ambayo unayo ya kuolewa, Ya kuwa naye itumie vizuri biahati. Hal kadhalika wala tansai an takuna ahatuka ala min ahatihi, usisahau kuwa ahatuka zako wewe ziko juu zaidi kuliko ahati za mumeo. Na nipata vizuri hapo? Mimi nataka ufuatilie Kishki TV. Haya tutakuja kuyaweka wazi kwenye vipindi vijavyo. Yapi haya ya ahati zako ziwe juu kuliko ahati za mumeo? Ahati nini? Insha Allah tutaonana katika kipindi kijacho, tutazungumzia ahati ni zipi. Leo tuishie hapa na kutakia kila la kheri na kufuatilia vipindi vyetu vizuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.